Unatengeneza harmony, una harmonize, na ni utaratibu mzuri, na kwa sababu sisi ni wabunge tunaotoka chama kimoja, chama cha CCM. Sisi ni watoto wa nyumba moja, hata kama unaondoka na anayeingia ni wale wale. Kwa hivyo nikushukuru kwa kunikabidhi ofisi hii ambayo wewe ulikuwa ndiye waziri, na badala ya wewe basi nimekuja mimi kuchukua majukumu hayo. Nikushukuru sana kwa handover nzuri, lakini pili nikushukuru kwa maneno mazuri uliyosema ya kuaga. Nasema angalau yale ya muhimu, lakini naamini mengi nitayapata kwenye taarifa hii ya makabidhiano. Kwa yale maeneo ambayo umeyagusia na mazuri ambayo mlikuwa mnayafanya, tutaendelea kuyaendeleza kwa sababu yamesemwa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ilikuwa kwa mipango mbalimbali. Haya tutaendelea kuyaendeleza. Nikushukuru pia kwa ajili ya maneno mazuri uliyosema kwa ajili ya wataalamu wetu, askari na changamoto zao. Nadhani ni ajenda inayoendelea, na mimi nikuhakikishie kwamba na mimi nitashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunasukuma hili gurudumu mbele mpaka pale ambapo na sisi tutapita, kwa sababu walikuwepo wengi wamepita na tunakuja wengine. Matumaini yangu makubwa ni kwamba utaendelea kuwa mshauri, na kama ulivyosema uko tayari, basi na sisi hatutasita kutumia pale ambapo tungehitaji kutumia. Kwa leo hii, kwa sababu ya ratiba yangu kuwa imebana sana, sikusudii tuendelee tena na kikao kama tulikuwa tumepanga, kwa sababu sasa siko tayari kwanza, kwa sababu ndio nimepata hii taarifa, na mimi nikakae nipitie, ndio nije na maagizo au maelekezo yangu ya wapi kuanzia katika maeneo mbalimbali. Inaweza ikawa kesho, lakini inaweza ikawa hata zaidi ya kesho, kwa sababu ya namna ambavyo nitakuwa nimeweza kuwa acquainted na yaliyomo kwenye taarifa hizi na yale ambayo yanatekelezwa kwa maana ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa mwaka mmoja mmoja. Basi niwashukuru sana kwa muda wenu. Pale tutakapokuwa tumekubaliana, tutaitana tena hapa kwa ajili ya kuanza yale ambayo tutakuwa tumeamua kuya. Hizi ni sura zenye furaha, lakini naonekana pia ni watu wa Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuombeana sana. Mimi si mtaalamu sana wa vyombo hivi vya ulinzi, lakini nitaendelea kujifunza kutoka kwenu. Ustaarabu na kipimo cha discipline duniani kinaonekana kwenye majeshi na taasisi za kidini. Namba 1 ni majeshi. Sasa naendelea kujifunza na naamini nitakuwa mwanafunzi mzuri. Kwa hiyo pale nitakapofika mahala nimejua jua na mimi hata kupokea saluti, basi mtaniona na mimi nabadilika. Nikwambia mambo vipi wewe unapiga saluti, mnivumilie tu. Maana JKT tulipita lakini siku nyingi kidogo. Lakini niwashukuru mlivyotupokea na mlivyonipokea, na naamini tutafanya kazi vizuri. Kwamba sote tunatambua kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anafanya kwa taifa hili. Tumsaidie Mheshimiwa Rais ili nchi iweze kwenda mbele. Siku moja nilikuwa naongea naye kwenye simu kuhusu jambo fulani. Akasema, hivyo unadhani mimi sina damu? Unadhani maamuzi ninayoyachukua mengine napenda? Sipendi, lakini lazima nichukue maamuzi hayo kwa ajili ya kujenga taifa, ya kujenga nidhamu. Lakini wakati mwingine nachukia na ninaumia. Naweza nikachukua uamuzi alafu naenda hata kupumzika kabisa. Lakini naitakia heri nchi hii, na ndio maana nachukua maamuzi haya. Hata sisi tutakuwa marafiki, Ni pale ambapo ni kwa nia na maslahi ya nchi kwenda mbele, tutachukua hatua hata kama zitakuwa zinauma kama zinavyouma rais alafu anaenda kulala kwanza, tutafanya hivyo. Kwa hiyo tuchape kazi, tufanye kazi, na kila mtu na eneo lake ahakikishe anafanya kazi sawa sawa. Yako malalamiko mengi sawa, yako maombi mengi. Wizara yetu ina mambo mengi, ina interact na jamii. Ni lazima tufanye kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunapunguza. Mengine hayana hata gharama, hayana gharama kabisa. Lakini kama nilivyosema, naendelea kujifunza. Nitakuja mbele yenu nionyeshe na mimi mbinu zangu na namna ya kwenda mbele. Lazima nchi yetu isonge mbele. Sasa hivi tunaonekana katika Afrika kama watu ambao tunajenga nchi sustainable. Heshima hii ambayo ameileta Mheshimiwa Rais, lazima na sisi tuwe mashabiki wake. Unaweza ukawa unaumia umia mahala fulani, lakini maumivu yako ni nini kama nchi inasonga mbele? Kwa hiyo nawashukuru sana na naamini spirit hii tutakwenda nayo sote.
Ninakumbuka kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi yupo aliyenitangulia baada ya mimi kuteuliwa kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ndio utamaduni vile vile tuliweza kufanya makabidhiano. Kwa hiyo huu ni utamaduni mzuri ambao uko kwenye wizara. Niseme tu kwa kifupi sana kwamba Mheshimiwa Waziri, ninakufahamu na tunafahamiana. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais amekuamini kuja kuongoza wizara hii, hakubahatisha, na yeye anatambua uwezo na umahiri na umakini ulionao. Niseme tu kwamba mimi nilipokabidhiwa wizara hii, ni wizara ambayo kwa muda mrefu ilikuwa na changamoto nyingi, changamoto za uhaba wa rasilimali watu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia changamoto za majengo kwa maana ya miundombinu ya kutolea huduma kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vyote mikoani na kule mawilayani, lakini pia changamoto za vitendea kazi, vifaa yakiwemo magari na vifaa vingine, lakini pia changamoto ya mafunzo kwa ajili ya kuendelea kunoa na kuwajenga zaidi rasilimali watu. Lakini changamoto nyingine pia ni rasilimali fedha. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ni wizara sawa na zilivyo wizara zingine, ambapo tumekuwa tukipata mgao kwenye bajeti kuu ya serikali. Lakini pamoja na changamoto zote hizo, Mheshimiwa Waziri, hatukuweza kukata tamaa. Tuliweza kushirikiana kwa pamoja, vyombo vya ulinzi na usalama, kushirikiana na viongozi wote ngazi ya wizara, kujaribu kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo wizara inatakiwa yafanye yanafanyika kama kawaida, licha ya changamoto ambazo tulikuwa nazo. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba tumefanya kazi kubwa. Tumefanya kazi kubwa kwa sababu nchi yetu imeendelea kuwa na amani, imeendelea kuwa na utulivu, uhalifu umepungua, lakini pia tumeendelea pia kuweza kupata fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais kusaidia vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuendelea kujenga makazi ya askari maeneo mbalimbali, lakini pia na majengo ya makao makuu ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kwa kifupi tu, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba watumishi wote walioko kwenye wizara na watumishi wote walioko kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wanatoa mchango na msaada mkubwa sana kwa wizara kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Na mimi nikuhakikishie katika kipindi chote hawakuniangusha, na ndio maana tumeweza kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo niombe jinsi ambavyo mlishikamana na mimi kama waziri, Kaweza kufanya kazi ambayo tumeifanya mpaka pale ambapo nilifikia. Muendelee kumsaidia Mheshimiwa Waziri Simbachawene ambaye ninaamini ukimpa ushirikiano mtaweza kufanya mageuzi makubwa kwenye wizara, mtaweza kuendelea kuisukuma wizara kutekeleza majukumu yake. Nikuhakikishie Mheshimiwa George Simbachawene, hawa unaowaona hapa ni viongozi, ni viongozi ambao wamekomaa, ni viongozi ambao naamini hawatakuangusha. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Waziri kwamba makabidhiano tuliyoyafanya, kuna maeneo mengine ambapo utaenda utakapopata muda kujaribu kupitia mambo mbalimbali ambayo tulikuwa tunaendelea nayo hapa wizarani. Kuna hivi vitabu hivi ambavyo ninaamini vitakusaidia, lakini pia ninavyokufahamu wewe kama wakili msomi, mwanasheria, vitabu vingi vilivyoko hapa vingine vya kisheria na nini, wewe ni kuendelea tu kuchanja mbuga, kwa sababu ni vitu ambavyo unavifanyia kazi kila siku na unavifahamu na ni mwanasheria ambaye umebobea. Ni imani yangu kwamba wizara hii utaifikisha mbali. Imani yangu wizara hii utaendelea kuipaisha. Changamoto zile ambazo zilikuwa bado zinahitaji msukumo mkubwa ni changamoto mbili ambazo ni vema nikazisitiza, na ilikuwa ni sehemu ya kukabidhi pia, sijaona kama strategic plan ya shirika. Tuna Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ina mashirika mawili. Tuna shirika la uzalishaji mali, Jeshi la Magereza, ambalo lina bodi na lina management. Kwa hiyo tulikuwa na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba Jeshi la Magereza linafanya mageuzi makubwa, kuhakikisha kwamba shirika hili linakuwa la mfano, kuhakikisha kwamba linaendelea kufanya uwekezaji. Kwa hiyo waliandaa mpango mkakati ambao walikuwa wanautekeleza, kujitosheleza chakula kwenye magereza, lakini pamoja na viwanda na ardhi walionayo kuendelea kuwekeza. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kuweka msisitizo wa kuendelea kujipanga zaidi. Mheshimiwa Waziri, utauona. Shirika jingine ni shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Polisi, na lenyewe lina bodi na management, na wao walikuwa wameshaandaa mpango mkakati kuhakikisha kwamba wanaendelea kuibua maeneo mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo na penyewe ni imani yangu kwamba watakwenda kukamilisha yale ambayo walikuwa wameyatengeneza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni mambo ambayo pia nimeona niyawekee msisitizo kwamba mashirika hayo mawili yakifanya vizuri na yataendelea kutoa mchango wa gawio serikalini, alafu ikiwa ni pamoja na wao kuendelea kuwa na fedha kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali kwenye vyombo vyao vya ulinzi na usalama. La mwisho la msisitizo ni swala la NIDA. Mheshimiwa Waziri, swala la NIDA lina sura tatu. Moja ni kwamba NIDA ilikuwa katika shughuli zake za kila siku kusajili, kuchakata taarifa na kuweza kuzalisha namba na kuweza kuzalisha vitambulisho. Ni zoezi lao la kila siku. Kila siku watu waliokuwa na miaka 17 jana, leo watakuwa na 18, wanaendelea, wengine wanapoteza vitambulisho. Kwa hiyo ni zoezi endelevu ambalo liko kila siku. Lakini sura ya pili ni pale ambapo Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kupitia TCRA walipokuja na utaratibu wa kusajili laini za simu. Na katika kusajili laini za simu ni kwamba kitambulisho au namba ya NIDA vinahitajika. Sasa zoezi hilo lilikuwa na ukomo tarehe 30 Desemba, baadaye Mheshimiwa Rais akaongeza siku ikawa tarehe 20. Sasa zoezi lile, Mheshimiwa Waziri, Kule nje kwenye public na watu wanavyolipasivu ndilo linaloleta mkanganyiko kuonyesha kwamba NIDA wana hali mbaya, NIDA wameshindwa kuperform. Kwa nini? Wanachanganya mazoezi mawili, mazoezi la NIDA na shughuli zao za kila siku endelevu hazina ukomo, na kuna shughuli ya TCRA yenye ukomo. Kwa hiyo wananchi wanadhani kwamba NIDA isipowasajili leo basi hao wananchi hao basi milele sasa wameachwa na hawatasajiliwa. Kumbe wanachokimbizana nacho ni swala la laini ya simu, kwa maana kama wewe huhitaji simu, huu ukomo unaozungumzwa huu haukuhusu. Unamhusu mwenye kusajili laini ya simu. Lakini pia NIDA, swala la miundombinu limekuwa likiwakabili vitendea kazi na nini. Kwa hiyo huku ndani tunajijua kwamba NIDA tuko na shida ya vitendea kazi, rasilimali, fedha na nini. Sasa kule nje linavyokuwa perceived ni, lakini ni vyema pia na lenyewe ukaendelea nalo kujaribu kuliweka vizuri. Baada ya kusema hayo, najua Mheshimiwa Waziri una ratiba ambayo iko tight na unahitaji pia muda wa kuzungumza na walioko hapa, baadaye uendelee na ratiba nyingine. Mimi binafsi pale ambapo utahitaji kuniconsult kwa ajili ya kuona kwamba institutional memory mimi ninakuwa ofisini, usisite kuniconsult,